Nyingine, huku ulimwengu ukisherehekea sikukuu ya Krismasi, hali ya wasiwasi inazidi kutanda katika eneo la Maua huko Igembe Kaskazini baada ya afisa wa polisi wa GSU na mwenzake wa akiba kupigwa risasi na kuuawa na wezi wa mifugo walipokuwa wakifuata mifugo iliyoibiwa katika eneo hilo. Polisi wamesema majambazi hao walifanikiwa kutoroka na idadi ya mifugo ambayo haijathibitishwa, ingawa maafisa wa GSU waliweza kurejesha mifugo 58. Mike Kagongo na uketo wa taarifa hiyo.
Jumla ya watu wawili waliuawa na wezi wa mifugo katika eneo la Maea huko Igembe Kaskazini Jumatatu asubuhi, huku hali ya wasiwasi ikizuka kufuatia wizi wa mifugo. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti hiyo Suiyanka Cunningham, majambazi hao waliweza kuondoka na idadi isiyojulikana ya mifugo, huku polisi wa GSU wakifanikiwa kuregesha zaidi ya mifugo 58.
Hapo hapo tu siku hiyo hiyo askari wetu tuliweka ambush na mwendo wa saa 9 hivi usiku wakapatana na majangili na walipigana. Unfortunately tukapoteza one officer na askari wa kitengo cha akiba, yani National Police Reservist mmoja, so tukapoteza askari wawili.
Maafisa wa polisi zaidi wametumwa katika maeneo ya malisho ya Northern Grazing Land ili kuimarisha usalama kwa nia ya kuregesha idadi iliyosalia ya mifugo.
Lakini tunaamini kwamba kuna majeruhi kwa upande ya majangili, kwa sababu pia ilikuwa ni vita na vita ikuwagi ikielekezwa kwa upande moja, lazima walikuwa na majeruhi pia, lakini hatujapata mwili wowote.
Kisa hicho kimewaacha wakazi wa eneo hilo lililoathiriwa na wizi wa mifugo na wasiwasi si haba, licha ya waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki kuzuru eneo hilo Ijumaa wiki jana.
Wenye kutoka huko wako na bunduki mingi hata kushinda hao wetu wenye kupewa bunduki. Sasa hapa kuko na hatari.
Kwa Meea hakuna security, ng'ombe zetu zimeenda zote njana na hakuna hata moja imerudi. Hata zangu zimeenda na saa hizi hata nyumbani hakuna hata moja. So naomba serikali tusaidie, na hata KPR wetu ambayo walikuwa training walipewa bunduki ambazo hazina risasi, walipewa risasi 20. So tunaomba angalau mtu apewe risasi 100.
Kama ni mchana kuna patrols na usiku kuna ambushes, na tunahakikisha kwamba kutakuwa na utulivu katika eneo letu.
Mike Kaguongo, TV47.